Inaelezwa mbwa ni miongoni mwa wanyama wa mwanzoni kufugwa na binadamu. Mara kadhaa hutumika kwa ajili ya kuimarisha ulinzi kwenye maeneo mbalimbali na wengine hutumika kwa ajili ya uwindaji, huku biashara hii ya ufugaji wa mbwa ikitajwa kuwa na gharama nyingi za awali ikiwemo nafasi ya mafunzo kwa mbwa hao. Akizungumza na Clouds, mkaguzi msaidizi wa polisi BONIFACE OSINA ambaye ni mkuu wa kikosi cha Mbwa na Farasi mkoa wa Tabora amesema umoja huo utasaidia katika utoaji elimu kwa wafugaji ili kupunguza madhara kwa jamii.
Mara nyingi tumekuwa tukisikia kwamba mtu ameshambuliwa na mbwa wake. Sasa sisi wataalamu kutoka kikosi cha Mbwa na farasi wa polisi tunawapa elimu namna kumfundisha mbwa, namna bora kuishi na mbwa ili asiweze kuleta madhara kwa husika wenyewe. Lakini vile vile tunajua mbwa ni biashara, kwa hiyo tunawaelimisha namna gani kuwa na mbwa bora, lishe bora, lakini ni namna gani ya kuishi na mbwa kama kifaa cha ulinzi unapokuwa nyumbani kwako.
Sosiana ameongeza kuwa wafugaji wa mbwa wanapaswa kuwa karibu na mifugo hiyo na kuacha tabia za kuachia wasaidizi pekee ili kupunguza uhatari wa wanyama hao.
Tunavyoishi na mbwa, tunaona watu wengi hasa wale wenye uwezo mkubwa wanafuga mbwa, lakini wanaohudumia mbwa ni wafanyakazi. Kwa hiyo unakuta wale mbwa wanakuwa wamjui baadhi ya wahusika, wanamjua mfanyakazi tu. Kwa hiyo pale linapotokea siku umetokea wakati mbwa yupo nje, ni rahisi kukudhuru kwa sababu yule mbwa hajui kwamba huyu ndiye anayemnunulia chakula. Mbwa yeye anamkariri yule anayemhudumia moja kwa moja.
Nao baadhi ya wafugaji wa mbwa mkoani hapa wamesema biashara ya mbwa ina faida, ila ni muhimu kuwekeza upendo zaidi kwenye biashara hiyo.
Inataka uipende, yani hata ukipata hasara uendelee kuifanya, lakini kama unaenda kwa mantiki au kwa focus ya kusema mimi nataka nipate hela ni ngumu sana, kwa sababu hawa mbwa wanataka kwanza wapende, yani ni responsibility, yani ni kama unachukua mtoto unamleta nyumbani, uhakikishe kwamba anakaa sehemu nzuri, akiugua muhudumie. Kwa hiyo lazima uwe na huo moyo.
Kwenye aina hizi za mbwa huwa wanauzwa kuanzia bei ya kati ya 500,000 mpaka milioni 1 kulingana na ubora. Na soko la mbwa kwa Tabora si kama maeneo mengine ambayo tunauza, kwa mfano tunauza Mwanza, tunauza Morogoro, tunauza Dar es Salaam.
Kutoka Tabora ni ripoti ya binamu Muungwana Hussein Mshenga, na hii ni Clouds TV.